Hi guys, I'm Moureen Anderson. I'm Molly Anderson. I'm 21 years old. Naishi Zimmerman ama Roysa. Oh, nimekuja hapa kwa blind date kutafuta chali mwenye tunaweza endanisha naye. Mi sijakuja hapa kutafuta boy ama boyfriend. I'm here to look for my future husband. And also I'm a student. Yes. Nafanyanga films, spoken words. Yeah, so mi mwanaume nataka ni mwanaume ako na hela, mwanaume ako na do, mwanaume ataweza kuni maintain, mwanaume ataweza yani kuniweka yani. Mi sitaki mwanaume tutasuffer na yeye. I'm not ready to suffer. So I want mwanaume ako na do.
Ni aje?
Poa sana.
What's your name?
I'm Molly Anderson.
Okay, mi naitwa Alvin Wallace.
Nice name.
Thanks. Yours too, iko poa.
Niko poa.
As in your name. Iko fiti.
Oh, asante.
Okay, una stay wapi?
Anaishi Roysambu.
Okay, mi na stay Kilimani.
Oh.
So niambie umekam hapa blind date kusaka boy, kusaka bwana, umekuja kusaka nini huku exactly?
Mi nimekuja kusaka okay, future husband. Sijakuja hapa kutafuta boy.
Future husband.
Eh.
Okay.
Alafu nikuulize uko na miaka mingapi? Yeah.
Niko na 25.
Oh, you're still so young.
At still so, na wewe uko na ngapi?
I'm 21.
21.
Yeah.
That's still, hiyo si young hiyo.
Hiyo ni young.
Sio young.
Umemaliza shule kwanza?
Eh, kitambo sana.
Oh, unafanya kazi gani?
Kitambo. Kazi.
Eh.
Unajua course inaitwa, si course, niko field, unajua graphic design in short.
Unasikianga lakini sijui mna deal na nini.
Okay, tuna deal na any products, sasa nisemeaje? Na deal na products kama wacheki like maziwa, like Tuzo, hizo writings ziko hapo hivyo, hizo drawings nini.
Mhm.
Basically, chochote chenye imebrandiwa, unacheki?
Oh, okay.
Eh, and you, huwa unafanya hustle gani?
Mi sahii mi nafanya films.
Films?
Yes, I'm an actress and I'm a spoken word artist too.
Actress? Ah,
And also I'm in school. Still I'm schooling, yeah.
still in school. Una school wapi?
Na school Zetech.
Zetech?
Yeah.
Main campus ama main?
Main. Mhm.
Thika Road.
Yeah, iko Thika Road.
Una study nini films ama ah,
Hapana, na study hospitality and tourism management.
so uko vast like yani unafanya films, hospitality,
Mhm. Inaitwa kuhustle juu hii maisha itaki mtu ana pesa. Lazima uta hustle.
eh?
Yeah.
So kakitu lazima.
Lazima do ikue.
Okay. So niambie unatafuta mtu anakaaje?
Mi natafuta mtu responsible, mtu mature, mtu hatutasumbuana naye yani.
Mm? Kusumbuana naye sasa ni aje sasa?
Kuna machali wengine kazi yao tu, yani they just want to date without appreciating the lady. Like me, I want a man who can treat me like the queen I am. Juu najua mi ni mrembo na najitambua, yani mjitambua.
Ah, ni fiti by the way kujitambua.
Yeah, lazima nijitambue.
Eh, so like juu umejitambua hivi, hebu jidescribe kidogo.
Wewe ulikuwa yani ukisikia sauti yangu unafikira nakaaje?
Aje sauti ya times inaweza deceive. Unaelewa?
Ina deceiving lakini kwa back at your mind unafikira nakaaje?
Ah, siwezi kudescribe by sauti peke yake.
Juu mi naweza kudescribe by sauti.
Hebu ni describe.
Wewe unakaa slay king sana, like unakaa msee unapenda kuslay.
Nani mimi?
Yeah.
Ah, I'm a calm guy. Sinanga hiyo like hiyo
Mi nataka mwanaume anaguruma nasikia ni mwanaume. Sitaki mwanaume anaguruma nasikia ni kama mshi mwenzangu ananiongelesha. Sasa and me like I don't like calm.
ya kuslay.
Mwanaume anawezaje kuwa calm seriously?
Ah, as in like
Lazima utaguruma, kila mtu ajue unaguruma.
si kuguruma huwa naguruma sikatai.
Sasa unaguruma na sisikii ukiguruma.
Lakini so nataka mtu aguruma aje basi. Eh?
Unajua ukiniambia kitu at first nita assume juu hauna, unaona ile voice ya kucommand hauna hiyo, like nitafikiria tu ni kama demu mwenzangu ananiambia fanya kitu, so unaona
Aha. Ah. Ah, yaani unataka kusema naongea like na
unaongea kama slay king. Hawa watu wanapenda photoshoot, zinaitwa photoshoot ama ni nini ya hizo.
photoshoot.
Mhm.
Aya, wewe ndo wa kwanza kuniambia hivyo. I'm surprised that wallahi.
Alafu nakaa msee.
Ah, hiyo si, unajua kuna difference ya kukaa, hujaniona bado. Eh?
Unajua yes, okay, sijakuona bado lakini kuna ile image imekuja back at my mind after I've heard you speaking, like after I've heard you talking.
Hujaniona like unanijudge. So
So kuna ile image iko kwa akili bado.
sasa unaona sasa like hiyo una assume vitu of which bado
And okay, siwezi assume juu niko 100% sure unakaa hivyo. Like unakaa hivyo venye nakusikia sahi.
Hapana, usijidanganye.
Yeah.
Eh?
Alafu kwanza nikuulize, uko na ndevu? Hata before tuendelee, uko na ndevu?
Ah, ndevu.
Juu mi siwezi date mwanaume anakaa sufuria mpya. You know, like you should be a man.
Ah, ndevu nazo kwa wingi ziko.
Ah, unaweza karibia nisikie kama uko na ndevu.
Si basi ukaribie basi.
Ebu. Uko hapa?
Mm. Eh, ndio hizo.
Oh, nazo. At least sasa point moja uko nayo.
Mm.
Point ingine, umesema uko 25 years old.
Eh. Mm.
You're so still, okay, uko still young.
Mm.
Very young actually.
Mm.
Okay, as for me, I wanted a man ako 27 and above. Juu ni mwanaume ashaji establish, mtu yaani ako na future. Unajua saizi wewe unaangalia tu unaona like unakaa tu mama's boy, kuongea tu kweli.
Acha tu nikusikize tu. Wajua like naweza kuwa na hiyo miaka 25 na which nimejipanga. Unaelewa? As in like ina depend na like maturity, unaelewa?
Italingana venye umejipanga. Yeah, lakini wewe unakaa mtu amepapariwa sana.
Yeah. Ah, shida yako sasa like unakimbilia vitu of which
Sikimbilii, si ni ukweli, hiyo ni fact.
una judge out of voice, unaelewa?
Okay, I'm listening.
Eh, una judge una judge out of the voice.
Talk. You're a man, talk.
Ah, bado hujanijua, unaelewa?
Sichakuja.
Eh.
Alafu nikuulize, wewe ulikuwa unataka mdemu anakaaje ukikama hapa?
Uh-huh. Nani mimi?
Yeah.
Okay, so tuanzie na physicals ama
Zote, hata ukianza na physicals, ukianza na what you wanted in a, like just start kwenye utaanza.
maybe okay. Mi nataka dem mrembo first thing. Sitaki manzi like nasikia aibu nikitembea na yeye.
Oh.
Hello. Cause kuna wako eh. Okay, figure akuwe nayo.
Oh.
Wacheki like Coca-Cola, hiyo something similar, close to that tuseme.
Sasa nikuulize, juu nyinyi wanaume wote mnatakanga dem ako na mrembo, sijui ni mrembo na ako na mahaga na hips. Sasa wengine wenye wako nje, sisi wenye hatuna, tutachukuliwa na nani?
Sija sio hiyo. Mi sijasema story ya nini mahaga and hips.
Juu umesema lazima dem akuwe ati Coca-Cola. Unajua chupa ya Coca-Cola inakaanga like iko na curves, so watu wenye hatuna unataka tuende na kina nani? Like unajua you consider some other sides and alafu mna nini, am consider the other sides.
Ah,
Like
eh, okay.
anyway, na character ingine.
Acha na unajua kuna vitu zingine like unaweza think about it baadaye uachane nazo. Na saa na kuna roho safi.
Alafu oh,
Eh, uko nayo?
definitely niko nao, unaweza fikiria naweza kwambia mimi ni mchawi ama
Ati wewe ni mchawi. Ah, sijasema wewe ni mchawi.
unajua ukisema mtu ako na roho chafu, wachawi ndio wanakuanga na roho chafu.
Sijasema hivyo.
Like siwezi kuambia mimi niko na roho chafu, mimi najua niko na roho safi. Lakini si kwa kila mtu.
Sijasema ati wewe ni mchawi.
Ukitaka nikuwe hard then I'll be hard. But if you want me to be soft then I'll be.
So una address case according to vile inakuja sasa.
Ukinipeleka na rieng, ukinipeleka vibaya na kupeleka vibaya pia niko na majibu.
Ah.
Majibu niko nazo.
Okay, tulikuwa wapi? Nikwambia dem mrembo, figure, ako na roho safi na plus anajua kupika.
Dem ulikuwa ako na figure.
Siwezi kaa na mtu ajui kupika. Siwezi, siwezi.
Oh.
Wewe unajua kupika? Tuanzie hapo.
Sasa nafanya hospitality and tourism management na sijui kupika. Hiyo inaweza kuwaje possible kweli?
Oh. Si unajua like mi sijui situation yako shule. Unajua kuna wale watu wanakuanga autopilot.
Eh, hapana.
Eh.
Mimi nayo I'm a hard working.
Eh.
Like I know how to work hard.
Mm.
Yeah.
So like unajua kupika nini exactly?
Wewe unapenda kukula nini?
Nani mimi?
Eh.
Mi sina favorite ati food.
Like me, if you've given me a recipe, then I can cook anything as long as I have a recipe, the ingredients, and what is needed for that food to be cooked.
Eh.
Yeah.
Sasa nikwambia nataka ugali.
Ugali si lazima ukuwe na maji.
Ugali.
Like yeah, italingana, kuna ugali ile ya brown na kuna hiyo ugali ya white. Italingana ni ugali gani unataka.
Eh?
Yeah.
So kupika unajua.
Kupika najua.
Okay, basically that's it. Mi as in like sina niseme aje.
Mostly like ana plus dem tuna vibe na yeye, kwa siwezi kana mtu like tunaboeka kwa nyumba. Unaelewa?
Eh, hiyo nayo ni kitu muhimu.
Eh, siwezi kana dem tunaboeka na yeye. So tutajua kama tuta vibe ama later, si ndio?
Eh, alafu mimi nilikuwa nataka mwanaume anajua kukladi, mwanaume handsome.
Eh,
Juu nimekuja hapa kutafuta future husband, sijakuja hapa kutafuta boyfriend. Juu pia nahurumia watoto wangu. Like nataka watoto wangu wakuwe mali safi, unaona?
unahurumia. Eh. Wewe tuanzie na wewe ni mali safi
Ah, mi najitambua, mi ni mali safi. Kujitambua nayo najitambua.
Ah, sawa sawa.
Yeah. So siwezi kuwa mamangu unajua mamangu alinihurumia juu alitafuta bwana mali safi.
Aha.
Ndio nikazaliwa nilikuwa mali safi.
Oh, walikuhurumia.
So siwezi tafutia watoto wangu ati nijitafuta ati natafuta bwana caring, alafu watoto wangu wanakaa sijui aje.
Ah,
No, I have to take care of my kids.
wanaka
Yeah, and then pia mwanaume ako na doo.
do.
Yeah, juu like as for me I'm hardworking, unaona? So nataka mwanaume ako na doo pia, like si nimekwambia mi hujitambua, mi najua I'm a queen in my own world.
Ebu
So I want that man who can treat me like the queen I am, unaona?
ah.
Like mi sitaki mwanaume ati ukimwambia babe ati sijui nataka pesa sana, ah sijui ngoja ngoja sijui kuna deal na ngoja ivane. Unangoja hadi lini? Like we are too young and we live only once. Like unaona?
Ah,
So that alafu pia nataka mwanaume tunasaidiana naye kazi.
ah.
Like if I cook, he washes the utensils.
Eh, hapo.
If I fua, anaanika.
Ah.
Seti okay, I'm a Christian in a way, and the Bible says like tuliumbwa kukua like tukue submissive, si ndio?
Yeah.
Lakini pia we should help each other. Si ati kazi unakuja tu kwa nyumba unajisunda na kufanya kila kitu.
But hapo kwa vyombo hapana.
I can't do that. Ai?
Hapo si hapo napingana.
Sasa mi natafuta mwanaume mwenye tunaweza saidiana hivyo, si ati natoka job nakuja na kupikia na kufulia sijui na kufanyia.
Sikatai kuna hiyo kusaidiana sikatai.
Ah, ah.
Like but si like vyombo
Kusaidiana ipo. Kwani vyombo iko na shida gani? Wewe saizi unaishi na mama yako ama unaishi kivyako?
tuge sinaishi peke yangu.
Si unajioshanga vyombo?
Eh, hiyo sikatai.
Sasa shida iko wapi ukikuja kunisaidia kuosha vyombo?
Sasa assuming ita depend sana like kwenye tumefika sasa. Kama ni assuming like kama ni marriage hapo hivyo itakuwa tricky.
Unajua one thing, unajua ukisikia mwanaume anaongea hivyo, huyu ni mwanaume ako na traditions mob. Like in this generation that we're in today, like we share, like nikifua unaanika ama unapiga pasi, nikipika unaosha vyombo.
Traditions sikatai
Kwani kuosha vyombo iko shida iko wapi?
kusaidiana sikatai.
Shida iko wapi?
Eh, kuna kusaidia assuming like yani umejipata situation like wewe ni mgonjwa or something.
Like shida iko wapi?
Sasa hiyo haina shida like kupika.
Sasa niko na swali, unaenda job, si ndio? Naenda job.
Eh, eh, eh.
Tunakutana jioni. Tuseme okay, for example hatuna watoto bado, si ndio? Nakuja nafua na kuna nguo tuliacha chafu nafua, naanika sijui nafanya. No, if na I fua you anika them, just help me out because everyone will be working here. Not like ati jueni mwanaume unajitambua sana una nini kwa kiti ati nikufanyia kila kitu. I can't do that.
Si kila kitu exactly, but wajua kuna kazi zingine like yani wanawake they do it better.
I was not raised to be like that.
Unaelewa?
Na sijakataa, but even men can cook.
They do it better. Eh.
So shida yako ya kuosha vyombo na kupika ni gani? Like tumeona sijakataa, lakini why can't you help me out with the house chores?
Eh. Na as in, sasa acha like sasa assuming kaa tunaweza kuko hiyo situation. I help where I can. Said where I can.
Okay.
Sawa?
Eh, lakini sasa mimi nimekwambia the type of a man I want ni hivyo.
Eh. Eh. Eh, lakini si utakuwa umemkalia walai.
Ah, kukaliwa nayo, unajua mi najitambua.
Ah, hiyo ni kumkalia mbaya.
Like sitamkalia like okay, mi nataka tu mwanaume tunasaidiana naye.
Eh? Mm.
Unaona?
Mm.
Sio hawa vijangari kwenye wanaendanga sijui kupiga photoshoot, hizo ma photoshoot mnaendanga sijui hapa. No, I want a real man. I want a man.
Unaisema kama naendanga hizo vitu.
Not a mfano, sitaki mwanaume mfano. Yeah.
Umesema kwanza, umesema story ya financially stable.
Yes.
Wewe tuanzie huko financially stable kwanza.
Mi niko financially stable. Juu I don't beg anyone for money.
Eh. Mm.
Najitegemea.
Unaishi peke yako ama unaishi na wazazi?
Naishi peke yangu.
Unalipa rent ya ngapi?
Hiyo nayo tusiongee sana. Juu like yes, okay, saizi si ati niko ile stable sana, but at least naishi kwa nyumba ya 7000.
Mm. 7000.
Yeah.
Unafanya job gani kwanza hata?
Si nimekwambia mimi nafanya films, I can do spoken words. Like
Oh, so hizo ndo zina sustain bill zako.
yeah, that is what is sustaining me.
Okay. So huh.
Financially stable. Si hiyo by the way ni muhimu, sikatai, cause watu wakulangi na nje.
Na unaolewa na maskini unateseka for life. Tafuta mtu mwenye ako na do, mtu atakukalisha like
But so unajua sasa like lazima build from scratch, unaelewa?
nayo hiyo nayo sitakwambia niko na hiyo patience.
Yeah. Cause ka ni hivyo uende tu masponyo or something, unaelewa?
Hiyo patience nayo sina. Nayo sponsor hapana.
Unaona?
Una date babu ya mtu?
Sasa unaona sasa ndio naona kwamba sasa ndio unaanzia na msee from scratch.
Tunaanzaje from scratch?
Ama tuseme si kwenye unampata tu, like kama alikuwa anafanya job yake.
At least sema hivyo, si kusema from at ile time wenye unaanza kuhustle hustle, hapana, at least nikupate uko somewhere, alafu nikusaidie kuinuka. Si nikupate we have nothing, alafu ati nivumilie hizo miaka zote. Who knows that? Unajua kuna watu wengine wanakuanga na future yenye imekasiwa that they can't make money.
Ati future
Like una make money and then it disappears. No, I should meet you with your money. Juu nitakuja with my money.
hata kama ni kidogo.
So lazima nikukute kuwa na pesa yako hata kama ni kidogo, juu nitakuja na yangu, so nataka kukupata na yako pia. Yeah, juu mimi sitaki mwanaume anakaa parasite. I hate that.
Sasa at this era kuna watu wako hivyo kweli?
Kunao, hujapatana na wao, hujapatana na dem anakuombaomba kila siku.
Hapana.
Ati oh sina credo, oh sina ah ah. I don't do that.
Ah, hiyo.
I want, mi sipendi kutegemea mtu, lakini juu for the sake of my kids, I want a stable man, a stable husband, a stable, like unaelewa. Sitaki watoto wangu wa nini wateseke. Mbona wateseke and I'm there for them.
So well, like yani goal yako tu ni watoto wako like.
Yeah. Watoto wangu lazima kuwe na future poa.
So in the long run unataka watu wangapi?
Mi hata sita naweza zaa.
Wasita?
Yes.
Au wote?
See, we were to procreate and nini and fill the earth.
Utaweza kuwalisha? Waje hicho ni kuwalisha.
Ai? As long as you have money, nothing is impossible. Like raising your kids, that is not impossible. Like
Kama sahii wawili like wanakula kichwa, like hiyo kulipa school fees, kuwalea.
juu wao walizaliwa kama wajapangiwa. Like watu wangu nitawapangia.
Ah, unawapanga as in like yani before wazae.
Like yeah.
Eh? So like yani unawapangia before, lakini acha cha nasemanga.
Watoi wangu nimewapangia. Juu nitawatanisha na interview ya mwaka moja moja moja.
Cha nasemanga.
So ukiangalia tukioana, in the period of 12 years I'll be having 6 kids.
Six kids.
Yeah.
Ah, achievable lakini that's wasita ni wengi.
Wasita si wengi.
Lakini cha nasemanga hii maisha hii si rehearsal.
Haya.
So si vile umeipangia ati like lazima iende straight line. Kuna na
Lakini unajua pia lazima ukuwe na plans. Unajua huwezi fanya kitu kama una plans, si ndio?
lazima kuwe na plans eh.
Yeah.
So
Anyway, it was nice meeting you. Hata kama sikujui sijakuona, but hope tutapatana tena juu nimesikia at least uko na akili.
hata mimi ati niko na akili.
Eh.
Ulikuwa kwani ulikuwa expect ndakuwa
Na tena uko na ndevu. I hope wewe si dark skin because I'm allergic to dark men.
what? Ah, sawa, sita tutaona. We will see how it goes.
Okay, we will see.
Sawa.
Okay. Anakaa mama's boy. I just hate kudate mama's boy because everything ni mamake and stuff. So mi hajani nice, like hajani nice. Yeah. Juu yani hajani nice tu, tuseme tu hajani nice. Juu anakaa tu mnyonge. Mi nataka mwanaume anaguruma nasikia ni mwanaume. Sitaki mwanaume anaguruma nasikia ni kama mshi mwenzangu ananiongelesha. Like I don't want that.
Hi guys, I'm Sharon Scarlett. I'm a student. Nimekuja hapa hivi blind date kutafuta mtu mature, mtu atanilinda in future. Yeah. And hoping nitapata huyo mtu.